Asifiwe. Nisalimie katika jina la Yesu. So God bless you. Yes, uko mahali pale panafaa asubuhi ama adhuhuri ya leo, na hata mimi niko mahali ambapo panafaa, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na fadhili na huruma, na nikwambia ya kwamba Mungu anakujua hata asubuhi ya leo. Najua wakati wote watu wanaingia katika nyumba ya Mungu, huwa kunaingia watu ambao wako na mahitaji tofauti tofauti. Kuna ambao wanakuja wakitaka kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu throughout the week. Kuna wengine nao wanakuja wakiwa wanataka kumulilia Mungu kwa sababu ya mambo ambao wanapitia. Kuna wengine wanakuja wakitaka kujua Mungu, utanena nami lini? Nitahisi lini Bwana ya kwamba uko upande wangu? So tukiwa katika nyumba ya Bwana, sisi zote tunajua ya kwamba tutahudumiwa. Kama umekuja kushukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, Mungu atapokea shukrani zako. Kama umekuja kwa sababu ya vile vita umepigana wiki hiyo ama mwezi uliopita, vita unapitia, Mungu atanena nawe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo uko pahali ambapo panafaa, kwa sababu ni mbele ya Mungu tunakuja ili tulete mahitaji yetu, matarajio yetu, ili tulete baraka zetu, na najua ya kwamba Mungu yu mwaminifu. Mwimbaji mmoja alisema ya kwamba kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩkage atĩa? Rĩgocagwo. Kama kuna furaha, kama kuna shida, lazima tulisifu jina la Yesu. Tunalisifu jina hilo kila wakati. Kama tunapitia mambo mazuri, tunasifu huyo Mungu. Kama tunapitia mambo magumu, pia tunatakiwa tumsifu huyo Mungu, maana anajua ni kwa sababu gani ameachilia shida ama tukubali na shida katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo, nimesimama nilete ujumbe wa Mungu, na ule ujumbe ambao siku ya leo Mungu amenipatia kwa kanisa lake na kwangu binafsi ni ya kwamba kama kanisa, kama watu wa Mungu, ni lazima tutambue ama tujue kabisa kabisa ya kwamba Mungu ambaye tulikuja kwake, Mungu ambaye tulipeana maisha yetu kwake, kama vile our sister Jacqueline pale amefanya siku ya leo, Mungu yule tulikuja kwake ni Mungu wa kweli na ni Mungu ambaye anataka wanawake ama watoto wake wajue ya kwamba yeye ni nani. Mungu huwa anataka sio tu kuingia ndani ya Kristo. Kuingia ndani ya Kristo ni nusu ya safari. Safari ni kuandamana na Mungu huyu ili tumjue yeye ni nani. Kuna nafasi yetu katika maisha yetu ya Ukristo ya kujaribu kumjua yule Mungu ninasema ambaye niliingia ndani yake. Huyu Mungu ambaye nanenea wengine kuhusu, yeye ni nani? Who is this God? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaweza kuwa huwa tunataja jina hilo la Mungu kila wakati, na pengine tunataja tukiwa tumejawa na kiburi, hatuna kunyenyekea, hatuna heshima. Lakini kama kanisa la Mungu ni vizuri tujiulize, who is this God that we serve? Who is this God ambaye tunakuja kuketi mbele zake, tupatiwe neno lake, tuhubiriwe neno lake? Who is this God? Kuna wasomi wa Bible ama Bible scholars wanasema kuna kitu kinaitwa the attributes of God, yaani maumbile ya Mungu ama Mungu huyu ni nani. Ukitaka kumjua na kumuelewa, utamuelewa kupitia jina gani?
Utamuelewa kupitia nini? How do you come to know this God? Na ndiposa Mungu ametangaza katika neno lake ya kwamba yeye ni Mungu wa upendo. Bible says God is love, God is light, God is light, God is merciful, God is gracious. Mambo haya yote Mungu amejidhihirisha kwetu ili tumjue kupitia hayo mambo. Na siku ya leo ningependa tujue huyu Mungu kupitia attribute yake ama character yake ambayo inaitwa faithfulness. So today my sermon is the faithfulness of God. That is my sermon for today. The faithfulness of God. Tusomewe Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, tusomewe 7 mstari wa 9. Deuteronomy 7:9. Nataka kuongea kuhusu uaminifu wa Mungu.
Deuteronomy 7 verse 9, the Bible says, "Therefore, know that the Lord your God, He is God, the faithful God who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love Him and keep His commands."
Hiyo ndio andiko letu ambalo litatuongoza siku ya leo ya kwamba know therefore that the Lord thy God, he is God. Kutoka mpaka hapo andiko hilo limesema he is God. Lakini andiko hilo halijasimama hapo, limeendelea kusema the faithful God. So tunaongea kuhusu a faithful God. Mungu amejidhihirisha katika neno lake ya kwamba yeye ni mwaminifu. Ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. That's the key word. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ, na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũndũirie. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Praise the Lord. Uaminifu wako na uona kila siku. Huyo mwimbaji akaimba huo wimbo. Kila siku uaminifu wako huwa uko nami kila wakati. Faithfulness is an attribute of God's character. Maumbile ya Mungu, kuwa mwaminifu kwake ni maumbile yake. It is his nature. Ni asili ya Mungu. Yeye kuwa mwaminifu, hivyo ndivyo alivyo, na huwezi mchukua kwa jina ingine yoyote ama kwa njia ingine yoyote. He is a faithful God. Vile Mungu anaongea, vile Mungu anatenda, yeye ni mwaminifu. Aongee, atende, yeye ni mwaminifu. Maneno yake akiongea ni ya kuaminika. Matendo yake akitoa ni ya kuaminika. Kila wakati, kila saa. From January to December. Bible imesema from ashikae agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. So God is not only faithful this hour. Mungu si tu mwaminifu Sunday ya leo, hata kuwa tu mwaminifu kesho, hata generation, hata zaidi ya maelfu. Meaning uaminifu wake hauna mwisho. Kama kuna kitu ambacho hakitaisha ni uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watu wanaoamini Mungu tuko na shida kidogo na uaminifu wa Mungu, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo imeanguka. Kwa kuwa tuliokokea hii dunia imeanguka, tuko na shida kidogo na hii attribute ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
Kwa sababu wale tunaishi na wao sio watu wa kuaminika, wengine wao tunaishi na watu ambao hawaaminiki, huko kazini, huko shuleni, pahali popote tunakuwa from Monday to Friday, from Monday to Saturday, Sunday, tunaishi na watu ambao sio wa kuaminika, wengine wao. And that is why we have a problem when it comes to God. Hatujui kurelate vizuri na Mungu katika hii hali ya uaminifu, kwa sababu ya vile tunaona kutoaminika kumejaa hapa duniani na hapa ulimwenguni, kwa sababu binadamu, kama vile tulifundishwa na our brother Dominic, we are work in progress. Hatujakamilika, tunaendelea tukitengenezwa kila siku. We are being sanctified day by day. Praise the name of the Lord. Hatujakamilika, work in progress. Tunaendelea kufanyiwa kazi. Na wengine ambao waliokoka walitoka huko duniani wakiwa watu ambao sio wa kuaminika, wakaingia katika nyumba ya Bwana. Safari sasa ya kuwa watu waaminifu ikaanza na inaendelea. Kwa sababu ya mambo kama hayo, kuona unfaithfulness ikiwa huko duniani, huwa tuna shida kuelewa vizuri. When God says he's faithful, anamaanisha nini? How good it is kuinua macho yetu kutoka hapa duniani tuyaelekeza kwa Mungu, kuondoa macho yetu kwa binadamu ambaye sio mwaminifu. I know some of us are victims of unfaithfulness in our workplaces, in our families. Lakini binadamu kutokuwa mwaminifu sio kusema Mungu wetu sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuinua macho yetu kwa yule ambaye ni mwaminifu. Tuondoe macho yetu kwa binadamu. Binadamu ako na shida nyingi, ako na kasoro nyingi, kwa sababu umesikia ya kwamba hatujakamilika. Praise the name of the Lord. Kuaminika kwa Mungu kunamaanisha nini? Kunamaanisha ya kwamba our God will never forsake us. When we say God is faithful, ujue anamaanisha kama binadamu anaweza kukuacha ama kukuachilia katika shida, our God is not like man. God will never leave us nor forsake us. Praise the name of the Lord. Mungu hatakuacha, hata kuachilia katika shida zako, hata kuachilia katika yale unapitia, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Our God will not let us down. That's another thing to explain the faithfulness of God. Maybe yesterday you are let down by somebody, or this morning. Letting people down is the order of the day katika huu ulimwengu. To let somebody down kwa Kiswahili ni kumaanisha nini? Kwa Kiswahili? Kumwangusha. Our sister Purity kumwangusha. What is to let somebody down? Ruben. Najua kwa sababu ya Sheng, Kiswahili sasa kuna shida sana kupata neno sanifu la mambo mengine, kwa sababu ukitaka kuchallenge mtu amekukosea, na kwa nini umeni let down, unatumia tu Kiingereza kwa sababu neno la Kiswahili haliko karibu. Kwa hiyo unasema kwa nini unani let down? Our God will never let us down. Praise the name of the Lord. Mungu wetu hatatuachilia wakati yule tunamhitaji kabisa kabisa, atakuwa pamoja nasi. Another thing to explain how God is faithful is our God will never apologize for failing us. How many times have you apologized for failing other people? Wangapi wame apologize this morning? Walihitajika wa apologize. We live a life of apologizing, saying sorry. Our God will never say sorry for failing us or apologize. Ati Mungu atokee akwambie, najua mtoto wangu nimekuumba, najua unanililia kila wakati, lakini pole sana. Jana nilifanya upitie mambo magumu, kama Mungu wako ninasema pole.
Uniwie radhi tafadhali kama Mungu wako. God will never do such a thing because he never apologizes for failing us. Praise the name of the Lord. He is God, he is not human. Another thing is that God will never change his mind. Mara ngapi sisi kama binadamu tunabadili nia? Mara ngapi kama binadamu tunapigia wale wapendwa wetu simu, unamwambia, "Ah, sitakuja leo, I have decided otherwise. I have changed my mind," without minding how we hurt them. Tuna hurt wengine sana tukiwaambia tumechange our mind na tulikuwa tumepangana vizuri. Our God will never do something like that. Praise the name of the Lord. Our God will never forget a thing. Mara ngapi tunasahau? Oh, nilisahau, nilisahau. Praise the name of the Lord. You know, people forget, even believers. They are prone to forgetting. Praise the name of the Lord. I know a man of God, a friend of mine. He is a pastor. Na hiyo ilifanya watu waelewe lile andiko linasema a nursing woman can forget her baby, ya kwamba mama ambaye ananyonyesha anaweza msahau mtoto wake, lakini Mungu wetu hawezi kusahau. Praise the name of the Lord. So there was this pastor, wakati ibada iliisha na sasa watu ni kwenda nyumbani. Siku hiyo hawakuwa wameenda na bibi yake kanisani, alikuwa ameenda tu na mtoto wake, msichana wake. By that time alikuwa msichana wa miaka kama 5. Unajua kawaida ya watoto huwaoni hapa, wakati ibada inaendelea wanaenda kucheza cheza, wanaenda kwa majirani hapo kucheza cheza, kama kuna watoto wa jirani wanakuja kwa kanisa. So wakati pastor alimaliza mambo yote, yeye aliingia tu kwa gari, kagurumisha gari, na ukitoka kwa ibada hakukuwa na mkutano wowote, sasa ni kwenda nyumbani. So the pastor drove all the way from Nebu, wale ambao wanajua Nebu, up to Ruiru, near prison, all the way, na akaingia kwa nyumba. After some minutes, bibi naye akaingia. Pastor sasa hata ametoa viatu, anataka sasa kuangalia ni nini iko kwa runinga saa hizo, na amejiwekelea kwa coach pale. Alafu after some time anamuuliza, "Baba fulani, kwani msichana wako wapi?" Akasema, "Haya, haya, haya, he, he, he." Hata hakuongea neno lingine. Viatu haraka haraka, kavaa viatu, funguo za gari, mbio, karudi mpaka huko Nebu. Kuta sasa hapa msichana amekalishwa na wasichana marafiki zake. Unajua time imeenda ni karibu saa 9. Wako hapa tu kwa church, walicheza wakachoka, amekalishwa hapo sasa hajui baba ako wapi. Lakini alipoona gari imekuja mbio, akafurahia sana. Alikuwa amemsahau mtoto wake. Praise the name of the Lord. Na si ati ni kujifanya, it happened that way. But with our God, so a pastor can also do what? Nyinyi mnapiga wachungaji vita, wakati mwingine hujui hata mchungaji anaweza fanya nini? Sahau. Praise the name of the Lord. So, but our God, because he is faithful, he is a faithful God, he never forgets a thing. Bwana asifiwe. Our God will never make a mistake. We make mistakes. Tunafanya makosa kila mara, kila wakati, lakini Mungu wetu hatafanya makosa. Agano letu na Mungu wetu hatafuja. Sisi tunafuja maagano yetu na watu wengine, lakini Mungu wetu hawezi fuja maagano. Pengine sasa niongee kuhusu mambo mawili ama two texts only.
Ndio tuelewe vizuri huyu Mungu tunanena kuhusu siku ya leo ya kwamba ni mwaminifu. Je, katika neno lake, katika Biblia tunaweza ona mifano ya uaminifu wa Mungu. Mfano mmoja unaonekana katika Genesis chapter 15 verse 12 to 14. Hebu tuende hapo kwa haraka, kwa haraka. Mwanzo 15 12, 14.
Mwanzo 15 mstari wake ni wa 12 hadi 14. Biblia yasema, na jua lilipokuwa likichua, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Background ya hiyo tumesoma ni kwamba Mungu aliita mtu anaitwa Abrahamu. Na kwa sababu Abrahamu alikuwa mtu mzuri, Mungu akaona ni vizuri aweke agano na yeye. Mungu akamwahidi ile nchi atairithi pale alikuwa. Naye Abrahamu akataka kujua ni nini ishara ya kwamba mimi kama Abrahamu nitarithi hapa niko. Naye Mungu akamwambia kuja na wanyama aina tano, kamtoto ya mbuzi, uje na ndama, uje na kondoo, alafu akaambiwa aje na turtle dove ama ile jiwa, uje na kwa Kiswahili turtle dove inaitwa hua, alafu uje na ile dove ambayo inaitwa jiwa, ukate zile ile wale wanyama uwakate ama uwapasue nusu. Kama ni kamtoto kabuzi kakatwe hivi kipande kimoja na kingine, halafu uweke hizo pande hizo nyama uweke moja kando hii na ingine kando hii, kuwe kama kuna kabarabara. Abrahamu alipofanya hivyo, neno limesema hapo, tumeanza kusoma ya kwamba giza kuu ikamwangukia Abrahamu, total darkness. Na hiyo darkness ilikuwa imejaa hofu. Kuna darkness yenye iko na hofu. Akahofia sana, aliangukiwa na usingizi mzito. Sio tu usingizi, bali hofu yenye ilikuwa kubwa sana. Na nilikuwa najiuliza kwa nini hiyo hofu ikamwangukia Abrahamu wakati ule? Ni kwa sababu it was an illustration ya vile descendants wake watapitia. Ameambiwa na Mungu, na hapa nilishangaa. Yaani Mungu anakuambia kitu cha kwanza baada ya kuleta dhabihu, unaleta dhabihu, umefanya vile Mungu amesema, halafu Mungu anaanza badala ya kukushukuru na kusema asante mwana wangu kwa vile umekuwa mtiifu, anamletea habari mbaya. This is our God, he is sovereign. Anamwambia Abraham, uzao wako watakuwa watu ambao wataishi kama wageni nchi isiyo yao. Sisi kama binadamu hatuanzi na bad news. Hata kama unataka kupasa ujumbe, kwanza unaleta huyo mtu, unamwambia maneno matamu matamu mazuri mazuri, alafu ulete zile bad news. Lakini hapa Mungu wetu anaanza na bad news. Abraham, ujue uzao wako wewe watakuwa wageni katika nchi ambayo sio yao. Sio hivyo tu, akamwambia they will be slaves, watu wako watakuwa watumwa. Your descendants will be slaves. They will be treated badly. Watateswa, watafanyishwa kazi gumu. Huyu ni Mungu anaambia Abrahamu. Kumbuka Abrahamu ako kwa ile giza yenye huzuni. Hii mambo anapokea akiwa katika huo usingizi, na hata anaambiwa watateseka miaka 400. Praise the name of the Lord. Yani imagine, huyu ni Mungu. Mungu ambaye Abraham alisema anampenda. Hata Mungu alikuwa alisema Abraham kwa sababu ya kumtii alimhesabu kuwa mwenye haki. Halafu Mungu anakuja na ripoti kama hiyo. How do we react today? Mungu akikutokea tu aanze kukupatia maneno kama hayo, something very negative. Praise the name of the Lord. How do you behave? Praise the Lord. Tuseme ya kwamba our brother Muturi, Mtumie, akuje mbele ya pastor ama mtu amtokee aseme, "Muturi, Mungu ameninenea kuhusu wewe, nataka kupasa ujumbe wa Mungu kwa sababu najua utakuwa na familia. Nataka sasa nikueleze ya kwamba wale watoto ambao utapata, wa kwanza watatu katika hii dunia watateseka sana sana." Praise the name of the Lord. Na sio tu kuteseka, hakuna mtu ambaye atakuwa anawapenda. Everybody will be against them. In school ndio watakuwa wanalia kila siku. How do you take that? Praise the name of the Lord. Kama watu wa kiroho Pentecostals, unajua tu ni kusema, "Huo sio ujumbe wa Mungu, nimetumiwa nabii wa uongo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Uzao wangu utamiliki dunia." Praise the name of the Lord. You see, our brother Abraham is not protesting. Abraham hakuna kitu alisema alipoambiwa hivyo, ati uzao wake watateswa muda wa miaka 400. Imagine 400 years of enslavement. Na yule anaambia Abraham hivi is God himself. Praise the name of the Lord. Then the good news. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Haongei tu mambo mabaya kwetu. Alimwambia hiyo covenant, hiyo agano ilikuwa na mambo mawili, some bad news, some good news. Good news, hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi ama mali nyingi. This was the second part of the covenant. Maagano ya Abrahamu na Mungu sio tu kuteseka, watateseka. Praise the name of the Lord. Package ya Mungu huwa iko na mambo mabaya kulingana na sisi na pia iko na mambo mazuri. Mungu anaonelea ni vizuri alete package kama hiyo katika maisha yetu. So he was told, wale ambao watatesa watu wako nitawahukumu. Nikiwahukumu wale ambao watatesa watu wako, nitafanya wawapatie mali yao yote, na watatoka huko after 400 years. Uzao wako utatoka kwa hiyo nchi. Hata Mungu hahitaji kwa jina. Mungu hasemi Egypt, no, analiita lile taifa, wale watu. Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa ahadi ya pili. Hiyo ilimfanya Abraham, oh, hata kama nitateseka, hata kama watoto wangu watateseka, Mungu huyu ni mzuri. Ameniambia wakiteseka atapigana na wale ambao wanawatesa, pia watakuwa matajiri. So it was sort of consolation to Abraham. Praise the name of the Lord. Did God or was our God faithful to Abraham? Was he faithful to Abraham? Kwa sababu tunataka tuone if that was the case, what happened later? Kimbia haraka haraka katika Exodus 12 40 to 41. Kutoka 12, Exodus 12.
Mstari
Mstari wa 40 na 41.
Kutoka 12 mstari wake wa 40 41 yasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Amen. Is our God faithful? Praise the name of the Lord. Katika Genesis 15 Mungu anaongea mambo ya miaka 400 ambayo inakuja. If you put 400 years, Brother Dominic, to 2025, utakuwa mwaka wa, you put 2025 today, uongeze miaka 400. 24, yani Mungu anaongea about 24 25, mwaka wa 24 25, na anaongea today. Our God is not worried about time. Sisi ndio tunasumbuka na wakati na time. Unajua Mungu ananena atafanya. Ukienda kwa Biblia unaona Mungu kama hapa sasa anapeana 400 years, ni kama kitu kidogo. Praise the name of the Lord. But how time flies. Kutoka Genesis 15, Exodus 12, miaka 400 imeisha. Sasa wewe unasumbuliwa na kashida ya mwaka mmoja, mwingine anasumbuliwa sasa na kashida ya mwezi mmoja. Huyu ni Abraham anaambiwa 400 and he dared to trust in God. Aliamua tu kumwamini huyu Mungu, hata kama amesema miaka mingi, hajali. He knows his God is faithful. Praise the name of the Lord. Sisemi ya kwamba tusisumbuliwe na majira na time, lakini tukiwa watu ambao hawawezi wakangojea Mungu na ametoa maneno yake kutoka kwa kinywa chake, na tunajua ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Our God showed his faithfulness wakati Farao na jeshi lake walionekana tumbo zimeangalia juu, uso umeangalia juu, wakielea katika maji ya Red Sea. Praise the name of the Lord. Miili yao ilielea katika Red Sea ikiangalia juu, na walikuwa na kiburi sana, wakikimbiza wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitoka na utajiri mwingi sana huko Misri, gold and silver, mambo vitu vya dhamana walitoka nazo, na Mungu alikuwa ameongea hiyo wakati Abrahamu alikuwa usingizi na giza baya sana na hofu kubwa. Praise the name of the Lord. Saa ile uko na hofu na saa ile unahuzunika sana mbele za Mungu, Mungu anaweza tumia wakati huo wa hofu na giza kunena na wewe. Praise the name of the Lord. So be very careful. Anytime you find yourself in darkness, you can't explain it. Hujui ni nini kinaendelea, lakini katika hiyo giza, ama niseme katika hiyo madhogodhanio, najua wakati mwingine Mungu anadhogodhania watu na mipango yao. Praise the name of the Lord. Our God is faithful according to Exodus 12, 40 na 41. Neno lake ambalo aliongea na Abraham, hata hakuwa amebadilishwa jina, lilitimika katika lile andiko tumesoma. Is our God faithful? He is. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine kwa sababu ya kutoelewa the faithfulness of God, na inaeleweka kwa sababu tuko katika hii dunia. Kuna psalmist mmoja alilia, hebu tuende haraka sana, Psalm 44, 23 and 24. Alilia na tunafanya kama yeye. Psalm 44, 23 na 24. Huwa tunalia kama huyo psalmist. Na ni wakati tumeingiwa na doubt ama shaka ama kutoelewa huyu Mungu ni nani.
Imagine huyu psalmist anaambia Mungu, amka. Praise the name of the Lord. Ni psalmist huyu, ni mtu ambaye ni wa Mungu, anaambia Mungu, niogokera, amka, mbona unalala? Imagine, picture that. Uria uinainagia mundu gitanda, niogokira, no nginya uthie thukuru, lazima uende shule, amka. Huyu mtu ako na fujo. Hiyo tone unaona pale, unaona ile question mark. Amka Bwana, mbona umelala? Praise the name of the Lord. Yeye anajua huwa analala, kwa hivyo anafikiria Bwana ni kama yeye. Ondoka, usisitupe, usitutupe kabisa. Kwa Kiingereza inasema rouse yourself, inasema okera. Praise the name of the Lord. Awake, why sleepest thou, O Lord? Arise, cast us not forever. Praise the name of the Lord. NIV inasema, do not reject us forever. Why do you hide your face and forget our misery and oppression? Huyu ni mtu ambaye anakelelesha Mungu huko. Why do you hide yourself and forget our affliction and oppression? God is still faithful. Hata kama tunatoa kelele, hata kama tunafika wakati tunasema Bwana unatuficha uso wako na kusahau kuonewa na kudhulumiwa kwetu. Mara nyingi tunaonewa, tunadhulumiwa, tunashindwa tufanye nini. Hapo ndipo tunakimbia mbele za Mungu, anasema sasa hapa Mungu utaonekana. Lazima uonekane Mungu. Kama vile tuliambiwa, wengine wanasema ili maadui wangu waaibike, na tukaambiwa sio vizuri. Wakati mwingine kuwa tunaomba ya kwamba maadui wetu tubarikiwe, ili maadui wetu waone hata sisi sio watu kidogo. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine tunalia kama huyo psalmist. Na unajua ni kwa nini? Do you know why? Because we have not understood fully this attribute of God, ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 21, 43, 45. Haraka haraka, Joshua 21, 43, 45.
Joshua.
Joshua 21, 43 na 45.
Bible says, so the Lord gave Israel all the land he had sworn to give their ancestors, and they took possession of it and settled there. The Lord gave them rest on every side, just as he had sworn to their ancestors.
Amen.
Not one of their enemies withstood them. The Lord gave all their enemies into their hands.
Amen. Praise the name of the Lord. Unaenda wapi kwingine kutafuta jibu ya kwamba Mungu ni mwaminifu? Where else do you go for confirmation? Huyu ni Joshua anaongea na wana wa Israeli wakati walikuwa finally settled huko Canaan. Hiyo ndio ripoti ile iko na Joshua. Joshua ana testify, anasema yule Mungu tumekuwa tukifuata, yule Mungu amekuwa akituongoza, he is a faithful God. Why? Aliahidi atatupatia hii nchi na ametupea hiyo nchi. Sasa twaimiliki na tunakaa hapa. Sio tu mali, maadui wetu akawaangamiza. Sio hivyo tu, akatupatia pumziko. He gave us rest. He has given us rest. Hawa ni watu ambao walitoka Misri, wakapitia bahari ya Shamu, wakapitia nyikani na shida nyingi, Wakapigana vita, wakaabudu miungu ya huko. Mungu akaenda na wao patiently, patiently mpaka akawafikisha. Sasa Joshua ana testify concerning the faithfulness of God. Praise the name of the Lord. Anasema hakuna neno hata moja Mungu alitaja lenye ambalo halijakamilika. Our God is faithful. The Bible says that they took cities they had not built. Walichukua miji ambao hawakujenga. Walichukua fertile land, nchi yenye unono. That's what the Bible says. Biblia inaendelea kusema wakati walifika Canaan, walichukua manyumba hawakuwa wamejenga, na hayo manyumba yalikuwa well furnished. Houses good of full of good things. Nyumba ambayo iko fully furnished. Praise the name of the Lord. Kuna pahali tulikuwa tumeenda na pastor, sijui kama anaweza kumbuka, ama pengine huyo ndugu bado kama ako huko, yule wa Wendani bado ako huko. Huko Wendani kuna nyumba tulikuwa tumeenda yule Kagoda. Bado ako? Kahawa Sukari. Ako hapo tu. Kwa hiyo hiyo nyumba. We, tuliingia kwa nyumba ingine huko Sukari tukiwa na wachungaji Pastor Benson na hata Mama Morris na wachungaji wengine Pastor Michael, kwa sababu kuna jamaa moja alikuwa ameangikua na nyumba yenye hakujenga, a very nice house yenye hakujenga, na ikasemekana ati ni yake, ati awe anakaa huko. Praise the name of the Lord. Nyinyi mnacheza na Mungu. Huyu Mungu ambaye tunawaambia mambo yake, hebu tumwamini huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Tuliingia tu, wakati tuliingia kwa hapo kwa veranda, kuingia tu, hatukuwa tumeingia kwa sitting room, inaitwa porch. Kwa hiyo porch hiyo tulipokanyaga hivi, Pastor Michael alisema, he, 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 kaĩ gũkũ thĩ tuokire kũrehe andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Karĩ andũ angĩ tuokire kumagaria gũkũ thĩ, marathimagwo marathimagwo twĩroreire. Hata hakuwa amekanyaga sitting room. Saili anasema ati ako sitting room, akaambiwa hapana, hiyo sio sitting room. Ni nini? Hiyo inaitwa lounge. Pahali kwanza unapumzika hapo, unakaa hapo kabla uendelee tu kupenya kuingia kuingia. Tukaingia niliingia rumu ya kasichana, ati hii ni ya kasichana. Imejengwa hivyo in case there is a baby girl. Unasikia ni in case there is a baby girl in the family. Hata ile marangi imepakwa huko ya pink ya kasichana na mabui. Na tudoli tumewekwa hapo na hakuna kasichana. Praise the name of the Lord. Finally tukaingia mpaka kule sasa kwa mankuli. Hiyo ilikuwa mambo ingine. Sijawahi ona meza kubwa namna hiyo, ati ni meza na imewekwa huko kwa dining. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulitoa tu dhabihu kwa sababu najua kama watu wa Mungu lazima unene. Praise the name of the Lord. Lazima ufanye nini? Nene, kwa sababu you have been invited. Come and praise God and thank God with us. Unajua hiyo. Come us and have a word, say a word to the doings of the Lord. Matendo ya Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa ukipatia Pastor Michael kama hilo na unasikia sasa anauliza Mungu, sisi tulikuja kusindikiza wale wengine, sasa ukimpatia ombi kama hilo aombe, ataomba namna gani? Praise the name of the Lord. I'm saying this because wana wa Israeli, Bible inasema walimiliki nyumba hawakujenga, and these houses were full of good things.
Praise the name of the Lord. Because our God is faithful. Anasema walikuta boreholes, cistern, visima vyenye hawakuwa wamejenga, wamechimba. Vineyards, mizabibu, mizeituni, olive groves walizikuta huko, hawakuwa wamepanda. Miti ya matunda ya aina yote hawakuwa wamepanda. I'm reading from the book of Hosea chapter 9 verse 25. Sikuwa nimetaja hiyo Hosea 9, no, not Hosea, Nehemia. Nehemia 9 ni summary ya vile wana wa Israeli walipelekana na Mungu wao. Na nilisoma hiyo chapter nikahuzunika sana, na hata kuhuzunika, hata aibu, nikashikwa na aibu kubwa. Kama amewabariki, utaenda kuisoma ukifika nyumbani, hata wewe utashikwa na aibu na huzuni kwa vile watu wanatendea Mungu huyu, wanamdhihaki and yet anawatendea makubwa. Bible inasema hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa. Kwanza tufikishe hapo. They ate, they were filled, they grew fat. Praise the name of the Lord. Wanakula, si hiyo inaenda tu namna hiyo. Kama huna stress za maisha, si ni kukula tu na kushiba. Uhakikisha unakula na ukikula unashiba, then what will follow? Your body will start announcing to us, Ruben, mwili ndio utakuwa utaanza kutangaza ile neema Mungu amekujalia. Praise the name of the Lord. Na ndio tunakutana na watu wengine after some time unamuuliza, "Hey, modo karega turare." Praise the name of the Lord. Kwani unakula nini siku hizi? Kwa sababu kaida ya mwili ni ukule, ushibe, unenepe. Hata kama kuna wengine hata akikula nini, hata akikula nini. Kuna a friend of mine, my wife was telling me ya kwamba alikuwa na stress. Ati huyu mtu stress zikimuishia huyu, ile mwili anaweza kuwa naye. Nami namwambia hapana, hapana, huyu ameumbwa mwili wake sio wa kunenepa. Hata stress ikiisha, hata akule nini, na ni kweli, hata siku ya leo. Is a friend of mine is retired, hajawahi nenepa hata kidogo, na ni mtu mwenye ako na pesa. Praise the name of the Lord. Lakini hapa Mungu anasema kwa sababu mlikuwa mmekodea huko jangwani, walikuwa wamekoda. Haijaandikwa walikuwa wamekoda, lakini our brother Dominic, ikiwa walinenepa, si mtu nani ananenepa? Praise the name of the Lord. You have to be thin first before you grew fat. Jamaa walikuwa wamepigwa na jangwani, walikuwa wamekoda. Werũ-inĩ gũtirĩ itherũ, kũu gũtinoragwo. Praise the name of the Lord. Wanarika, mumechallengeiwa hapa na our brother Dominic. Mwehotore mĩcibi, muache mchezo. Seek God while he may be found. Praise the name of the Lord. Wengine wetu ukiona picha zetu za miaka 20 ago, 20 years ago, tulikuwa na miili ambayo si ya kupendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kujinyima, wilderness, ti gwa kũnorerwo werũ-inĩ. Praise the name of the Lord. Sasa Bible inasema walikula, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Mungu alikuwa na wema mwingi sana, alikuwa amewapatia. Praise the name of the Lord. Sometimes Pastor Maina alimake fun wakati wa pre-wedding ya kuna ndugu wetu alikuwa anaitwa Mathenge, wakati tulikuwa huko. Sasa huyu brother hakuwa na mwili mkubwa, wale wanakumbuka Mathenge, hakuwa na mwili mkubwa. Sasa wakati wa pre-wedding yake, Pastor Maina ndiye alikuwa MC. Kaambia wa kanisa, mnaona ndugu wetu Mnaona ndugu wetu vile amekonda hivi, anaonekana kama ni mrefu. Si ati yeye ni mrefu, ni kukonda. Amefanya nini? Amekonda. Sasa anaappear kama ni, inaitwa illusion. Illusion ni kuona kitu vile unakiona, sio vile hiyo kitu kiko. Ni kukosa mtu wa kumpikia, kwa sababu ilikuwa pre-wedding. Kasema ni kwa sababu kama vijana hawana haraka ya kukula, ya kupika. Sasa ndio mnaona yeye ni kama ni mrefu. Sio mrefu. Jamaa akikula vizuri mtaona yeye ni mfupi. Praise the name of the Lord. God allowed them everything that is good. Bwana Yesu asifiwe. I was amazed with this God. Alikuwa ameambia Abraham watatoka na utajiri mwingi, tena wanaenda kwa utajiri. Imagine God is saying kule mtakuwa watumwa, mutatoka na utajiri. Kule ninawapeleka kwa utajiri. From riches to riches. Praise the name of the Lord. Maisha ya mwana wa Mungu yanatakiwa ya hivi. From glory to glory, from faith to faith, from grace to grace. Egypt walitoka na mali, Canaan walikuta mali. Kwa hivyo hakuna pahali walipoteza, hata ingawa walikuwa watu wabaya. Utasoma hiyo Nehemia 7:9 usikie vile walifanya. In conclusion, watu wa Mungu, God's faithfulness is very great. That's what Lamentation ile Eric aliquote. Lamentation 3:23. The faithfulness of God is great. Huwezi ukaelezea, huwezi ukachambua umalize uaminifu wa Mungu, huwezi. As believers, kama watu wanaamini Mungu, kuamini kabisa kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, we will do many things in our lives. Nikumalizia namalizia sasa. Nimesema kwamba kuamini Mungu wetu ni mwaminifu, kuna mambo kutamaliza katika maisha yetu. Or what faithfulness of God inafanya nini katika maisha yetu? Ya kwanza, we have full confidence in God. Knowing God is faithful, I can have full confidence. Kujua Mungu wangu ni mwaminifu, nitakuwa na imani yote. I will have full confidence. Nitakuwa na imani na yeye. Hakuna kitu kitanitoa hapo. Hata muje mkiwa wangapi, mujaribu kunishawishi, I will tell you my God is faithful. Praise the name of the Lord. Iwe kama ni shida ninapitia, munishawishi, muniambie ya kwamba shida yako inaweza ishia hapa Githurai. Hapa Githurai kuna watu, wachana na hiyo kanisa lenu na mchungaji wenu mwenye hana nguvu za Mungu. Wacha twende hapa Githurai kwa kanyumba kamoja hapo, uone wahuduma wa kweli, utahudumiwa vizuri na mambo yako itakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Knowing your God is faithful, utasema no, mimi sitaenda kwa kanyumba ya 10 by 10 nikute a miserable woman there, ati edi atanihudumia. Na kwanza ananiuliza kama nimekuja na kile kitu nilielezwa. Umeleta kila kitu nilisema, useme nini kama nini? Alafu anaanza kukuambia masharti, kwa sababu hukukuja na hiyo, siwezi kukuhudumia leo, enda ujipange. Our God does not do like that. Praise the name of the Lord. Our God is faithful. Kataa wale watu wanakushawishi kukuambia Mungu huyu hawezi. He is able. Kitu cha pili, kutambua uaminifu wa Mungu kitafanya our worries, our fears, our anxieties zitaondoka. Kusumbuka, uoga, Bwana Yesu asifiwe. Sina time ya kupanua hiyo, lakini most believers are worried, fearful, anxious. Wanaona wale wengine wako duniani wana mambo yao inaendelea vizuri, ni kama wameachwa nyuma. Hujaachwa nyuma. Wale walikuwa kesha Kafurugi, tuliambiwa is about the process. Tuliambiwa kuna kasafari kutoka Mungu aahidi na atende, kuna kasafari. Hapo ndivyo tuliambiwa huku Kafurugi wakati wa kesha. Praise the name of the Lord. Kitu kingine itafanyika, if we know that our God is faithful, we will be certain that our prayers will be answered. Knowing God is faithful, I know when I pray to this faithful God, nitapata majibu ya maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingi katika maisha yetu zinakita mizizi kwa sababu hatujaelewa vizuri how faithful our God is. Most of our troubles zinatusumbua ni kutojua uaminifu wa Mungu umefika wapi. Bible says your faithfulness reaches to the skies. Kwa sababu hatujui upana wa uaminifu wa Mungu, hatujaelewa vizuri, ndio tunaruhusu shida zingine zitusumbue, zitusumbue, lakini tukitambua huyu Mungu ni nani, mambo yatakuwa sawa. Katika Hebrews 2:17, nenda usome hiyo, wacha tu kuiweka pale kwa sababu ya time. Hebrews 2:17, we are not alone. Hiyo andiko linasema Jesus Christ is our merciful and faithful high priest in heavens. He is a merciful and faithful high priest in heaven. Yesu mwana wa Mungu, yeye ndiye kuhani mkuu na ni mwaminifu, alipewa mwili kama wetu. So anytime you doubt God's faithfulness, go to that text. Tell Jesus, you are the high priest in the heavens. You are merciful and faithful. You are made like me. So you know what I'm going through. And in your faithfulness, deliver me. Praise the name of the Lord. Katika Biblia utakuta psalmist wakiomba maombi. My God, in your faithfulness, hear me. In your faithfulness, come through for me. Kwa sababu ni mwaminifu, Mungu nitendee. Sarah herself, bibi ya Ibrahimu, katika Hebrews 11 verse 11, the Bible says that Sarah was past the age of getting children. Hiyo shida ilikuwa hiyo. Na sisi kama wana wa Mungu hatusimami katika shida. Ile shida ilikuwa na Sara, hangeweza kupata mtoto, ndio, that was a fact. Na sio vizuri kupigana na fact. If the fact is that one, usipigane na hiyo fact. Lakini watu ambao wanaamini Mungu hawasimami hapo. Ati Sara hangepata mtoto, ati wasimame hapo. No. Bible inasema Sarah was past the age of getting a child, but she judged him faithful who made the promise that he will get a boy. He judged him faithful. Ndio shida yangu mnaiona nyinyi nyote, shida yangu mnaiongea. Unajua kuna shida zingine hazifichiki, ziko wazi. Muna tu na kujua na shida zako na kule umekwama na matatizo yako yote. Kuna wakati Mungu anaruhusu mambo ijulikane yetu, lakini sisi kama wana wa Mungu, hiyo ni fact. Hata watu wakianza kunena, huyo hata akijaribu biashara gani hawezani. Kuna biashara anaweza huyu, amefunga tano, ya sita ndio ataweza. Watu wananena ili kutuzusha na kushusha imani yetu. Sarah said, I judge you faithful.
And by that, Sarah got Isaac. She judged him faithful who made the promise. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Finally, nikuulize hivi. Kwa nini kesho jua litatoka pale? Saa hii liko hapa. Saa 7 sasa. Kwa nini Mama Sharon? Kwa nini jua kesho litatoka pale? Why? Why? Ni kwa sababu huwa linatoka huko. Ni kwa sababu kila asubuhi huwa linatoka huko. Kwa hivyo ni lazima litoke huko. Why? Why will the sun set tomorrow? Kwa nini kuna joto hata hapa kanisani? Tumefungua hata milango yote, madirisha. Why? Kwa nini leo, siku ya leo itaisha na kuwe na giza? Why? Let's get the answer in Genesis 8 verse 22. Genesis 8 verse 22.
Genesis, the 8th chapter and verse 22, the Bible says, "As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease."
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari ama joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kuzi, mchana na usiku havitakoma. Those words were said by God more than 4,000 years ago. God pronounced those words more than 4,000 years ago. Hebu iweke kwa Kiingereza. As long as the earth endures, seed time and harvest. Si watu wanataliza mashamba. Saa hii watu wanataliza mashamba kwa sababu wanataka kupanda, kwa sababu walivuna. Tunavuna, tunapanda, tunavuna, tunapanda. Cold and heat. Saa hii tunasumbuliwa na joto. Temperatures are very high. Around June there, July. Sasa badala ya kusema tufungue ule mlango, utasikia wale wanakaa pale wanasema, tufungieni hiyo dirisha tafadhali. Funga hiyo dirisha, funga huo mlango tafadhali, kwa sababu kabaridi katakuwa kameshika. Summer and winter. Summer ni wakati wa jua, winter ni wakati wa barafu. Hapa kwetu hatuna barafu. Kienda nchi za wazungu ndio wanachapwa na hiyo winter. Day and night will never cease. As long as this world or the earth endures, mambo hiyo haita cease. God pronounced, and that is evidence from nature. Hiyo ndio nataka kumalizia nayo. Even the nature, maumbile ya Mungu yanatangaza how faithful God is. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jua halitatoka pale ati kwa sababu huwa linatoka huko, litatoka huko showing the faithfulness of God. A faithful God who declared there will be day and night, cold and heat, seed time, harvest time, summer and winter, is a God who promised, na inafanyika. Je, kama hakuna siku hata moja jua lijakosa kutoka kule, obey the word of the Lord. Why do we doubt our God? Kwa nini tunakuwa na shaka na huyu Mungu wetu? Kwa nini tunakuwa watu ambao sio wa kuaminika? Hatumwamini huyu Mungu vile inatakikana.
Na Romans 3:3 inasema, je, kama wewe binadamu hutakuwa mwaminifu, ni kumaanisha Mungu sio mwaminifu? That's a question the Bible is asking. Kama wewe kama binadamu sio mwaminifu, does it mean our God is unfaithful? No. Maandiko inasema pahali pengine, let God be faithful and everybody else a liar. Praise the name of the Lord. Our God is faithful. Mungu atusaidie tuelewe vizuri the faithfulness of our God. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutoamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Your unbelief will not erase the fact that God is faithful. Kuna watu watakuwa wanasherekea kila wakati wakisema nimeona mkono wa Mungu. Wewe utabaki umejikokota, umekuja namna hii katika maisha. Wale wengine wanavuna uaminifu wa Mungu, kumwamini Mungu, wanavuna, wanavuna, na wewe unakaa na unbelief, hakuna kitu utavuna. So may God help us through His Holy Spirit. Tufanyiwe kazi ndani yetu ile roho ya unbelief, ile roho ya kutomwamini Mungu, kutojua uaminifu wake umefika wapi, ituondokee. Praise the name of the Lord. Kanisa, God is faithful. He is. Hata kama uko kwa shida, He is faithful. Hata kama hujui maisha yako inaelekea wapi, He is faithful. Hatuna muda wa kutaja juu ya watu wengi, juu tumekutana na watu wengi sana ambao wanaweza simama waseme, I will declare the faithfulness of God today because of what he has done for me. Hata wewe ninajua hujakaa tu hapo na hujawahi kukutana na uaminifu wa Mungu. I know God has done something in your life and you can declare here that my God is faithful. Lakini usifikishe tu hapo, endelea kumtafuta, nami niendelea kumtafuta, kanisa tuendelee kumtafuta Mungu kwa sababu amesema yeye ni mwaminifu, hata tuacha, hata tuachilia. Tukilia machozi, tujue kuna wengine walilia, walikuwa mbele zetu. Kama walifutwa machozi na Mungu kwa kutendewa mema, hata sisi. The Bible also commands us to declare his faithfulness. Ukitendewa kitu, Psalm 40 verse 10, Psalm 89 verse 8. Ukitendewa kitu na Mungu, usinyamaze. Usinyamaze, declare the faithfulness of God. Kuja hapa utoe ushuhuda. Unapofanya hivyo, unajenga imani yangu. Unapofanya hivyo, unanisaidia kutambua huyu Mungu ambaye ni mwaminifu. Declare the faithfulness of God if you are a recipient of that grace. Praise the name of the Lord. Kuna wimbo ambao sijui, praise team, do you know this song called Great is Your Faithfulness? Sijajifundisha, hata sauti yake inapotea wakati mwingine. There is a song, an old hymn called Great is Thy Faithfulness. Wangapi wako na kitabu cha nyimbo katika simu? How many have got the golden bells in their phones? Okay. Tenzi za rohoni. Wangapi wamedownload tenzi za rohoni? Nimeona ndugu mmoja pale, oh Mungu wangu. You mean you don't have any app ya vitabu vya nyimbo? Praise team. Huh? Oh, you Google. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una Google ni vizuri kuwa na kitabu. Those songs are very rich. I love those songs. Ziliimbwa na watu ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Kuna mmoja ambaye anaitwa Fanny Crosby. Yule aliimba ule wimbo ambao unasema Safe in Jesus Arms. Yule aliimba wimbo ambao unasema this is my story, this is my song.
This is my song.
Do you know that lady was blind? And she sang over 3,000 songs. More than that were unprinted. Zile aliimba, nyingine hazikuchapishwa. Yule wa Blessed Assurance, Jesus is mine. Those songs are very rich. Wale walikuwa wanaziimba sio watu vile. They were men and women led of God. Na ukisoma kama hujui sauti, maneno ya nyimbo hizo unaona kweli huyu alikuwa ni Mungu anawaongoza. It's time praise team tuanze kujifundisha hizo nyimbo. Tuwe tunafanya kitu kinaitwa congregational singing. Pastor, kuna kitu cha maana sana kinaitwa congregational singing. Kila mtu ako na huo wimbo, tunaongozwa na praise team hapa. Hata kama ni kwa karatasi umeshika namna hii, tunaimba kama congregation. Those songs, they are very rich and very powerful. Praise the name of the Lord. Mumepata Great is Thy Faithfulness? Atuongoze. Tusimame, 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 tuongozwe katika huo wimbo unaitwa Great is Thy Faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me.
Chawasha. Washa.
Oh, weka mic eh? Okay.